Mji wa Marburg ulioko kusini magharibi mwa Ujerumani huko Hesse, kwa njia isiyo rasmi unaitwa Blindenstadt, mji wa watu wasio na uwezo wa kuona. Kwa kweli hii haimaanishi kuwa idadi ya watu 73,000 wasio na uwezo wa kuona katika jiji hilo ni kubwa sana. Hapana. Ila kutokana na shule moja tu ya ubunifu, Marburg imekuwa ni jiji lenye starehe zaidi kwa watu wasiokuwa na uwezo wa kuona. Leon Potts alikuwa na umri wa miaka 8 tu wakati nguvu ya macho yake ilipoanza kupungua. Hali hii ilianza baada ya hatua ya kuruhusiwa kutumia kompyuta na kugeuka kuwa matatizo ya ugonjwa wa kuzaliwa. Mwaka mmoja baadaye Leon alikuwa anapata ugumu sana kusoma kwenye screen. Alijifunza kuongeza kasi ya programu ya sauti kwa kusoma kwa sauti makala na maandiko mengine ya kielektronic kupitia tovuti mbalimbali ili kupata habari kwa kasi zaidi. Leon aliweza kutambua ujuzi wake wa kisayansi baada ya kuhamia Marburg na kusoma katika kituo cha Ujerumani cha elimu na urekebishaji kwa wenye ulemavu wa macho na vipofu. Kwa kifupi ni Blista. Blista ina utaratibu wa jadi jamani. Kituo hicho kilianzishwa wakati wa vita vya kwanza vya dunia ili kuwaelimisha wapiganaji waliopoteza uwezo wa kuona kwa sababu ya silaha za kemikali. Tangu wakati huo walimu na wafanyakazi wa Blista wametia saini uvumbuzi kadhaa, ikiwa ni pamoja na fimbo za kukunja na maandishi ya hisabati. Kisha kituo hicho kilibadilisha eneo lote la Marburg na kulingana na Leon Potts likaifanya kuwa jiji bora kwa watu wasio na uwezo wa kuona. Potts na watu wengine wenye ulemavu wa kuona wanasema ubunifu huko Marburg unaweza kupatikana mahali pengine. Lakini ambacho kinafanyika katika jiji hilo ni kwamba jiji lina burudani nyingi na michezo kwa vipofu, ikijumuisha kupanda farasi, kupanda miamba, shule za kupigia makasia, mpira wa miguu na vilabu vya kuteleza. Chuo kikuu cha Marburg kilianzishwa mnamo mwaka 1527 kama taasisi ya kwanza ya elimu ya Kiprotestanti nchini Ujerumani. Watu wenye ulemavu wa kuona kawaida huchagua sheria na saikolojia kwa sababu ufundishaji wa taaluma hizi unategemea maandishi. Lakini idadi ya watu ambao huchagua sayansi ya asili imeongezeka hivi karibuni, ingawa kuna vizuizi vikubwa zaidi kwa wale walemavu wa kuona katika eneo hilo. Blista mara kwa mara hushirikiana vyema na chuo kikuu ili kuhakikisha vitivo vyote vinafikiwa na wanafunzi wasio na uwezo wa kuona. Na pia huko Marburg madereva na wasaidizi wa maduka wanafunzwa kuhudumia abiria wasioweza kuona. Baada ya kufuzu kutoka Blista, Leon Potts alijiunga na chuo kikuu cha Dusseldorf na kusomea teknolojia kompyuta. Leon Potts alinukuliwa na BBC akisema, "Ijapokuwa mimi ni wa kwanza katika nyanja hii, ila sijihisi hivyo, kwa sababu yeye amekuwa ni mwanafunzi wa kwanza asiyeweza kuona kusomea katika chuo hicho." Kulingana na yeye, ni wanafunzi wachache sana wasio na uwezo wa kuona wanaosomea taaluma hiyo nchini Ujerumani. Kutokana na uwezo wake wa kufanya kazi na vifaa vingi, ikiwa ni pamoja na idadi kubwa ya picha, grafu na meza. Lakini Tobias Manke, mwalimu wa kemia katika shule ya Karl Strel, moja ya miundo ya kituo cha Blista na mwalimu wa Potts, anasema kuwa hata wale ambao wana uwezo wa kuona hawawezi kuona molecule na atomi. Manke ambaye hana matatizo ya kuona amekuwa na Blista tangu mwaka 2013. Hadi wakati huo kemia ilifundishwa katika ngazi ya msingi ndani ya kituo hicho. Manke na wenzake wamebuni mbinu kadhaa za kufundisha watu wasio na uwezo wa kuona ili wajifunze sayansi ya asili. Walisaidiwa katika kazi hii na wafanyakazi wa kitivo cha kemia cha chuo kikuu cha Marburg na wakfu wa Reinhard Frank. Mnamo mwaka 2017, shule ilitoa uchunguzi wa kina wa kemia. Idadi ya wale ambao wanatoka ni kubwa sana kwamba mnamo mwaka 2019 ikalazimika kufungua darasa lingine. Wakati wa janga la Corona, Manke aliwaambia wanafunzi wake kuhusu COVID-19.
Kwa msaada wa meza za duara ambazo ziliandaliwa kwa ajili ya wale wasio na uwezo wa kuona. Shule ilipofungwa kutokana na karantini, Manke alituma vifaa na vielelezo kwa kila mmoja. Baadhi viliboreshwa na wanafunzi wenyewe. Leon Potts alikuwa na wasaidizi wengine nje ya shule kwa lengo la kujifunza na kuelewa maisha. Anakumbuka kwa furaha kubwa sana taa kubwa za traffic, kuzungumza na watu wema katika mitaa ya Marburg. Na anasema anahisi kujiamini zaidi katika jiji hilo kwa sababu nyakati hizi. Na pia migahawa hutoa menyu za maandishi ya Braille kwa wateja wenye matatizo ya kuona. Potts anasema kwamba mambo kama hayo yapo katika miji mengine pia, lakini hakuna mahali pazuri zaidi kuliko mji huo. Mjini Marburg vipengele vyote vimeunganishwa karibu. Hakuna mapengo yaliyoachwa. Jiji lina mawazo ya kipekee kabisa. Blista inafanya kazi yake vizuri, na wengi kati ya wahitimu wake wanaenda chuo kikuu cha ndani. Kuna watu wengi wasio na uwezo wa kuona jijini, na idara na huduma zote zimeimarishwa ili kuweza kuwasiliana nao vyema. Na hiyo ndiyo Marburg, jiji ambalo limewapatia thamani kubwa sana watu wasioona. Chanzo cha makala hii ni BBC, na kwenye microphone ni VOLDER bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.